Mjambo wanafunzi. Katika somo letu la leo tutasoma kuhusu kukanusha. Kuna wanafunzi wengine walio na mazoea kuchanganya kati ya kukanusha na kinyume. Na kukanusha huwa ni hali ya kukataa. Kama tunavyojua, ikija ni kukanusha sentensi, tunaweza kupata sentensi tofauti ambazo edit. Naam, katika kukanusha tunakuwa na sentensi tofauti na kama nilivyoweza kudokeza, tunasema kukanusha ni kukataa au kukana katika au kukana kitendo fulani kama kimetendeka hakijatendeka. Na kuna dhana potovu ambayo huwa tunapata mara nyingi kuwa wakati wa kukanusha tunakanusha vitenzi. Tutakuja kuangazia kwa kina tujue ni kweli tunakanusha vitenzi au huwa tunakanusha nini. Na kwa hakika tunajua unapokanusha huwa tunakanusha viambishi vya vitenzi, na ndivyo hapa nasema aghalabu huwa tunakanusha viambishi vya vitenzi, si vitenzi vyenyewe. Na viambishi vya vitenzi vinaweza kuwa ni nafsi, viambishi vya nafsi, ama vile vile pia tunaweza kuwa ni viambishi vya ngeli, viambishi ngeli. Vile vile tunaweza kupata kuwa ni virejeshi, ndivyo tunakanusha. Pia vile vile tunaweza kuwa tunakanusha kiambishi, vile viambishi vya wakati, nyakati, na pia tunaweza kuwa tunakanusha vitenzi, jina. Pale kuna katika vitenzi vya majina, yani majina ambayo vile vile huwa ni kitenzi na pia ni jina. Vile vile leo nakusudia tuweze kuangazia kuhusu nafsi, na katika nafsi zote tatu, katika nafsi zote tatu tutaweza kuangazia nafsi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Na kusema kweli, katika nafsi ya kwanza utaweza kupata kila nafsi ina kiwakilishi chake na pia kikanushi. Tukichukulia nafsi ya kwanza, mimi, wingi wake sisi, kiwakilishi chake ni katika umoja na tu katika wingi. Ikija ni vikanushi huwa ni si katika umoja na hatu katika wingi. Ukichukua nafsi ya pili ni wewe, wingi wake nyinyi. Kiwakilishi chake cha wewe ni u, nyinyi m. Ikija ni vikanushi unapata hu na wingi wake ni ham. Nafsi ya tatu tunapata yeye, kiwakilishi ni a, kikanushi ni ha. Wao, wa, ndicho kiwakilishi na kikanushi chake ni hawa. Na tunaweza kupata mifano katika sentensi na ukanusho wake, labda tukianzia na nafsi ya kwanza ambapo kama unavyoona hapa niko na sentensi fupi. Sentensi yasema nitakula mlo, na ni ni kiwakilishi cha nafsi, ta ni kiwakilishi ambata cha wakati, kula ndicho kitenzi niliyokoleza kwa rangi ya buluu. Ta pale tumeona imekolezwa kwa rangi nyekundu. Nitakula mlo. Katika kukanusha ni ndio inabadilika na kuwa si.
Sitakula. Wakati ta ubadiliki, na pia kitenzi chetu pale hakibadiliki. Kwa hivyo kula, kula. Ehe, mlo ni pale mlo pia. Kwa hivyo katika kukanusha nitakula pale inabadilika na kuwa si, sitakula. Kwa hivyo tunachokanusha ni kiambishi, yaani kile kiwakilishi ni ndicho tunakanusha na kuwa si. Tukija katika wingi wa nafsi ya kwanza tutakula. Sasa tu ni kiwakilishi cha nafsi ya kwanza, ta ni wakati, kula ni kitenzi, mlo nao ni chakula kile kitakachoweza kuliwa. Ikija ni kukanusha, tu inabadilika na kuwa hatu, hatu. Kwa hivyo kile kiambishi tu ndicho tunakanusha, tutasema hatu. Ta inasalia na kula inasalia vile vile. Kwa hivyo tunapokanusha katika nafsi huwa tunakanusha, hatukanushi kitenzi kwa kuwa kitenzi kiko pale pale ni kula, na katika kukanusha kwetu kitenzi kile kula kiko pale pale, lakini viambishi hatutakula ndicho na kanusha. Ukiingia katika nafsi ya pili unapata utakula. Kwa hivyo wewe u kiwakilishi ni u, ta ni wakati, kula ndicho kitenzi. Na ukiangalia pale tunapata huu, ndipo tunakanusha huu, hutakula. Kwa hivyo dhana ya kuwa tunakanusha vitenzi naweza kusema kuwa ni dhana isiyo kweli katika nafsi. Ukiangalia nafsi ya pili wingi, mtakula, kiwakilishi cha nafsi ya pili katika wingi, ta ni kiwakilishi cha wakati ambacho kilichoambatishwa pamoja na kitenzi mtakula, mlo. Kukanusha kwake ni ham takula. Kitenzi kile niliandika kwa rangi ya samawi au samawati kinasalia vile vile. Kwa hivyo hamtakula mlo. Katika nafsi ya tatu unapata ni atakula mlo. Kwa hivyo a ni kiwakilishi cha nafsi ya tatu katika umoja, ta ni wakati, kula ndicho kitenzi. Na ukiangalia tunakanusha a, tunasema ha, hatakula. Kwa hivyo tunapata ukanusho wake mwafaka. Katika wingi ni watakula mlo. Wingi wake ni hawatakula mlo. Kwa hivyo ni kweli kuwa tukija ni kukanusha, katika kukanusha nafsi huwa tunakanusha viambishi, si vitenzi kama ilivyo dhana ya wengi. Na sehemu nyingine hapa ambayo ningeweza kutaka tuangazie kwa pamoja, kuna wanafunzi wengine huweza kukanganyika wakati wanapata kitenzi kisicho na kiambishi chochote. Kama kitenzi hakijaambishwa kwa kiambishi chochote, unapokikanusha kitenzi kile huwa tunakichukulia kuwa katika nafsi ya pili, na tunapokikanusha tunafuata sheria zilizoko katika ukanushaji wa viambishi katika nafsi ya pili. Kwa hivyo kama nilivyodokeza hapa, kukanusha kitenzi kisicho na kiambishi, kisicho na kiambishi kama unavyoona pale huwa kitenzi kile katika umoja kina au kitenzi hakijaambishwa, na tunasema kitenzi kisicho na kiambishi chochote, kisicho na kiambishi chochote hukanushwa kwa viambishi kama katika nafsi ilivyo nafsi ya pili. Na chini yake hapa nimeweza kupata kutoa mifano kadha. Kwa hivyo tunaweza kuangazia mifano hii kwa pamoja. Pale juu unapata ni mfano, neno mfano ndilo halionekani hilo, Nafsi ya pili, mfano pale tunapata mfano kuna kitenzi na kukanusha. Ukiangalia kitenzi lia hakina kiambishi chochote, kwa hivyo hakijaambishwa. Lia, ukikanusha kitenzi kile lia inakuwa usilie. Cheka, usicheke. Kimbia, usikimbie. Lala, usilale. Kwa hivyo ukiangalia vitenzi hivi, nani anaambiwa akimbie? Nani anaambiwa asilie? Kwa hivyo lia, usilie. Nani? Wewe, mtu wa pili. Kwa hivyo cheka, usicheke. Nani? Mtu wa pili ndiye anaambiwa wewe usicheke. Kimbia, usikimbie. Nani? Mtu wa pili. Kwa hivyo lala, usilale. Kula, usile. Kwa hivyo kama kitenzi chochote hakijaambishwa kwa kiambishi chochote, na katika kukanusha tunakichukulia kuwa katika nafsi ya pili, na tunakanusha kwa kutumia sheria zilizoko katika nafsi ya pili. Kwa hivyo katika somo la leo tumeangazia kuhusu kukanusha nafsi, vikanushi, kwa kuwa dhana iliyoko kuwa tunakanusha vitenzi, naweza kuthibitisha kuwa hatukanushi vitenzi, tunakanusha viambishi katika kitenzi kile. Vile vile katika somo lijalo tutaweza kuangazia nyakati tofauti. Katika somo la leo tumeweza kuangazia wakati niliyotumia sana sana ni wakati tukipata katika mifano nataka nikuelekeze uweze kuona bayana mifano. Tumeweza kutumia wakati wa taa, yani wakati ujao, nitakula, ikimaanisha ni wakati ujao. Ukibadilisha wakati, yani kiwakilishi cha wakati kilichoambatanishwa kabla ya kitenzi kula, utaweza kuona kutakuwa tu na mabadiliko kidogo. Na katika somo lijalo tutaweza kuangazia kukanusha ukitumia wakati tofauti. Nikitoa tu mfano kama hapa ta, tubadilishe ta iwe me. Nimekula mlo. Pale utapata kitenzi kile tunaita ni mzizi wa kitenzi pale, kwa kuwa kula unaweza kupata pale la, ndio utaweza kuja kuangazia kwa kina nimekula mlo. Kwa hivyo utapata kukanusha kwake sijala, sijala mlo, nimekula, sijala. Kwa hivyo pale kubadilisha kitenzi hapo ndipo unapata ni tofauti kidogo kwa sababu ya kubadilika kwa wakati. Kwa hivyo kwa leo tutakomea hapo. Asanteni sana kwa kunisikiliza na tutaendelea kutoka hapo kipindi kijacho. Asanteni na Mungu awabariki.